Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Naam, karibu hapa Swahili News na leo nakuletea bonge la exclusive interview ambayo nimefanya na mwanadada mahiri na maarufu zaidi hapa Tanzania, mwanafasheni mahiri zaidi hapa Afrika, na huyu si mwingine bali ni Fahyma. Na katika exclusive interview hii ya Fahyma ameweza kumzungumzia mzazi mwenzake ambaye ni CEO wa lebo ya Next Level Music, na huyu si mwingine ni Rayvanny Vanny Boy. Na katika exclusive interview hii ameweza kumwomba msamaha Rayvanny kwa mambo yote ambayo yaliweza kutokea hapo nyuma na kusababisha wawili hao kuweza kuachana, na pia amempongeza Rayvanny kwa kuwa makini sana katika malezi ya mtoto wao. Na hii ndiyo exclusive interview ya Fahyma ambayo nilifanya naye hivi karibuni.
Nakumbuka kuna kipindi uliandika kwenye Insta story yako vitu vingi sana kwamba umeharibu familia kwa mikono yako mwenyewe na mambo kama haya. Nataka nisikie kutoka kwako Fahyma. Namna yote unajutia kuandika yale uliyoandika?
Yeah, of course sikufanya kitu kizuri, ndio. Nakiri sikufanya kitu kizuri. Na ni kitu ambacho kinaniumiza kila nikikumbuka, but ndio ishatokea. Yeah, unakuwa una jinsi ya.
Okay, situation ikoje sasa hivi kati yako wewe na Ray? Maana kwamba yuko responsible kama baba, mko fresh, mnalea na nini mtoto wenu Jaden.
Yeah, Jaden mara nyingi sana yuko na baba yake kwanza, ni mzazi bora. Yaani ni mzazi bora, ni mzazi ambaye anamjali mtoto wake sana. Yaani Ray ana chemistry sana na Jaden. Yaani ni wanapendana sana. Kwa yani ni wana bond ambayo ni nzuri. Yeah. Kwa hakuna chochote kilichopungua kwa mtoto.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pengine, kwa sababu nakumbuka mtu kama Mange Kimambi aliandika kwenye page yake ya Instagram akasema Fahyma move on, tafuta mwanaume wako, Ray akuwa type yako na nini. Najua uliona ile. Ulichukuliaje ama unazungumziaje?
Siwezi kuchukulia kwa ubaya, lakini pia siwezi kuchukulia kwa uzuri, kwa sababu kila mtu na mawazo yake na opinion yake, kwa sababu mtu anaweza kaona picha akatafsiri, lakini kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo mimi narudia kusema kwamba unaweza ukaona kiko hivi kumbe hakiko hivi, ushanielewa, lakini siwezi kumzuia sasa kila mtu kutoa mawazo yake. Of course mtu atavyojisikia kusema kuhusiana na mimi as long as ametoa ushauri ni mzuri, nitasoma, kama ni kizuri nitakishika, kama naona akijanifaa nitakiacha. Yeah.
Okay.
Lakini siku chukia kwamba ameandika vile, hapana. Niliona tu ni sawa, kwa sababu yeye ni mtu mzima, anajua vitu vingi, kwa labda yeye kwa mtazamo wake ameona iko hivyo. Yeah.
Unamprotect sana Rayvanny na siku zote umekuwa unasema unamheshimu na nini. Vitu kama hivyo ukiona watu wanaandika labda kusema huyu hakuwa mwanaume wako, inabidi upate mwanaume mwingine labda wa hadhi fulani na nini, waga unahisi kama vinamvunjia heshima kwa namna moja ama nyingine?
Sasa ukija kwenye swala la watu, kila mtu anaongea anachojisikia yeye. Huwezi kugombana na kila mtu, kwa sababu mtu mwingine anaongea yeye kwa ajili ya kujifurahisha yeye, lakini hajui labda kwa nini kaongea hivyo. So mimi siwezi kuwazuia watu kuongea. Yaani ni siwezi. Ni sawa na kuideki bahari. Kwa wacha watu tu waongee, yeah, as long as mimi mambo yangu yanaenda sawa basi.
Kwenye interview ile ukasema kwamba watoto wa Kitanga waga hatuachwi, Ray ananipenda, hawezi kuniacha na masuala kama hayo. Ikaja kutokea kweli ndio hivyo, ameenda kwa mwanamke mwingine. Wewe nataka kujua ulikuwa unachukuliaje zile clip wakati zinazunguka mtandaoni?
Sikuchukulia kwa ubaya wala sikuumia, kwa sababu mwisho siku wewe unaweza kuwa kwenye kampuni fulani na unaisifia kampuni hiyo, si ndio? Lakini kuna misunderstandings zinakuwa zinatokea sometimes, ups and downs zipo katika maisha. Kwa hiyo it doesn't mean mazuri ya mtu yote unayafukia, baya lake 100 unafukia, baya lake moja unafukia mazuri 100. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sijutii wala siumizwi na zile clip, kwa sababu nilizungumza ukweli, ni ukweli kabisa, hakuna uongo wowote. Kwa hiyo hata haziniumizi wala hazinikeri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo cha ukweli. Nikisema ukweli kwamba alikuwa ni mwanaume mwaminifu, ndio sijui kwa sasa hivi labda na mahusiano yake huko, lakini kipindi kile alikuwa ni mwanaume mwaminifu kwangu na hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Namshukuru Mungu na namuombea dua njema popote atakapoenda, chochote atakachofanya Mwenyezi Mungu amfungulie.
Unajutia haya maisha ya umaarufu kwa sababu watu wamekuwa wanarusha mambo kuzungumza kwa namna moja ama nyingine?
Sijutii chochote kile, kwa sababu ni ukiwa maarufu inabidi ukubaliane na kila kitu.